Kaunti hiyo ndogo ambayo imechapishwa katika gazeti rasmi la serikali itajulikana kama Mwea na kuhudumia wodi za Makima na Mwea.
Kwa hivyo Mbeere South imegawanywa rasmi na kuna gazette notice. Kile kinabakia ni serikali itakuja kupangia, labda kutuma wale watakuwa wahudumu wa kiserikali wa pande hiyo, na tuwe tumeletewa huduma ya kiserikali karibu.
Musyimi alisema alimwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua baada ya wananchi kulalamika kuwa wanatembea mwendo mrefu kutafuta huduma za serikali kwa sababu afisa ya naibu county commissioner iko mbali.
For me, in fact, when I asked the president, sababu ambayo nilitumia ni elimu ya watoto. Nilimwambia Your Excellency, kuketi katika county board moja, mashule ambayo iko Mbeere South, shule iko Karuku, ile ingine iko Mutuobare, hiyo kazi haiwezekani. Tupee sub county mbili ndio administration ya education kwa watoto wetu iwe rahisi.
Matamshi ya Musyimi yaliungwa mkono na mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Mbeere Kusini Genosia Mugo ambaye alisema kubuniwa kwa kaunti hiyo ndogo ni hatua mwafaka ya kuwahudumia wakazi wa eneo hilo bila tatizo.
Tunafaa kusema asante sana, maana watu wa Karuku wakitoka Karuku kuja kupata National Government Services Kiritiri wanachukua gari tatu, in addition kwa boda na mguu, maana hatuna barabara. Ukiangalia watu wa Kiangeni wakikuja huku again wanatumia kama more than 2000 shillings fare peke yake na haipatikani. Kwa hivyo tunataka kushukuru sana serikali kuu kwa kutupea another sub county ambayo inaitwa Mwea. Itaturahisishia kazi ya kuhudumia wananchi.
Benson Choyo, Undugu TV.